Bana, Zuchu ameamua kumfanyia Diamond Platnumz surprise ya ajabu sana. Unajua kama kuna watesi ambao wanadhani Zuchu ataachika leo au kesho na Diamond, inabidi wasahau kabisa. Huyu binti anajituma sana kwenye penzi lake na kuitetea ndoa yake. Hili tukio limefanyika baada ya kutoka kwenye 40 ya mtoto wa Jux na Priscilla. Wamechelewa sana walivyomaliza tukio. Yaani nadhani mpaka saa 9 saa 8 walikuwa wapo kwa Jux na Priscilla. Hapa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz, ni chumbani kwake I think. Baada ya kurudi Diamond anakuta surprise, chumba kimepambwa kweli kweli, maua, maputo, akikaribishwa kwa upendo aina yake. Na hii ni birthday, ni mwendelezo wa birthday ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni surprise ya mke. Achana na wishes zote ambazo zimetokea huku, mazawadi yote ambayo amepewa, hii ilikuwa ni surprise maalum ya mke wake Zuchu, ambaye ameamua kuandaa chumba tukio maalum kwa ajili ya mume wake Diamond Platnumz, na hivi ndivyo ambavyo alimfanyia. Diamond mwenyewe alikuwa surprise sana, hakuamini kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo unaweza kuona Diamond ndio vitu ambavyo vinamdatisha vitu vidogo kama hivi. So ni tukio ambalo kila mmoja limemshangaza, kwa sababu unaweza kujiuliza Zuchu anafikiria nini kufanya unyama unyama kama huo, kujiandaa. So ukiachana tu na sehemu ambayo imepambwa, aliandaa watu wa kupiga sax nini. Umeona Diamond mwenyewe mpagawa kweli kweli. Hebu nikusikilize kidogo hapa namna ambavyo vitu vilikuwa vinaenda.
Whenever you're ready, we go eat. You're ready? Let's go.
So nadhani umeona namna ambavyo vitu vimekuwa, lakini kuna video nyingine ambayo Diamond sasa alikuwa anachukuliwa, anapewa ni keki I think, alimwandalia keki yake, keki ya ndoa sasa yenyewe. Alafu Diamond anapenda sana mishkaki, kwa hiyo akamwandalia na mishkaki au anakula anatafuna na vitu vingine pia. Hebu endelea kuangalia hapa, ni sikunyime uondo.
So we go with that.
You love the song?
Yeah. This is the moment. We have to eat the cake first, babe. Oh, mkatie. Katie. This is cheesecake. It's good.
Very good.
Mm?
Enjoy it.
This is a cheesecake. It's really nice.
Mashallah, mashallah. Keki zimelishwa lakini matukio bado yakaendelea. So tulizungumzie kidogo na hili jamani. Unajua unaweza tu ukawa una pesa, una mpenzi au una mwanamke, lakini kuna vitu akawa hakufanyii. Huyu bidada unaweza ukajiuliza hizi mbinu anazitoa wapi, au ni Uzanzibari yule, kuna ufundi ambao unaongezeka. Nadhani Zuchu homework yake anaifanya vizuri kabisa. Khadija Kopa inabidi ajivunie na I feel proud kuwa na mtoto ambaye anajua kukea kama huyu. Diamond ameishi na wanawake wengi sana. Nadhani kitu ambacho nakutana nacho kwa Zuchu hajawahi kukutana nacho huko before, na ndio maana huyu binti yupo mpaka leo, mpaka ameolewa. Kwanza ana heshima, anamsikiliza Diamond. Kwa hiyo sijui, tusiongee sana, tuangalie na video nyingine ambayo inaendelea hapa. Baada ya kulishana keki sasa akawa wanaongea sasa maneno ya upendo yale ndani yake. Hebu sikilize na hapa namna ambavyo vitu vilikuwa vinaenda.
And I want to tell you that I love you so much. You're the most important person in my life right now. Penda sana. You're my jana. Wewe ni bosi wangu, kiongozi wangu, mpenzi wangu, my hero, you're my everything, you're my first priority. I come second, you come first. And I love you. I hope we spend a lot of more birthdays. Inshallah, kifo tu ndio kitutenganisha na wewe. Ukifa leo mimi nife kesho. Ila wewe uanze. Yeah, and Until forever. There is no, hakuna kifo kitatenganisha fil dunia wal akhirah, insha Allah. Nakutakia kila la kheri kwenye kazi zako. You are the best. You provide the best for your family and I am so appreciative. I know I tell you a lot, but I really do appreciate you, your hard work and everything. Na ku appreciate sana sana. Actually, kwenye maisha yangu sijawahi kuwa na mwenza alonipa thamani ya kuwa mke na anayenihudumia kama wewe. You give me whatever I ask for, and for that I am very, very grateful. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuinua kwenye mapigano yako kwa sababu you are the best husband, the best provider. Actually, unasafiri unanunulia mimi vitu wewe mwenyewe, unanunulia mimi perfume sita, wewe unayo moja tu. Na hiyo yako moja naipulizia bado. So I really appreciate you and I love you so much and I want you to be so happy today. Forget kila deni, kila kero. Na adhana imetusindikiza, so I know God is listening and atatubariki. Let's go eat.
So katika maneno ambayo yametajwa hapa, Zuchu amezungumza kwamba Diamond yani afe yeye leo, yeye atafariki kesho. Huu ni upendo wa aina yake sana kutoka kwa Zuchu kwa Diamond. Unaweza kuona mpaka anakula kiapo kama hicho, sio jambo rahisi na sio kitu kidogo ujue. Hiki ni kitu ambacho kinatokea kwa wanawake wachache sana. Kwa hiyo nadhani hivi ndio vitu ambavyo vinamfanya Diamond adate, lakini baadaye akamwandalia chakula. Na hapa alikuwa anazungumza pia kwamba saa 10 ndio siku ambayo alikuwa amezaliwa, lakini kwa sababu anasherehekea na ameandaliwa vitu, kwa hiyo yupo macho mpaka muda huo saa 10 na dakika 11 anakula, ameendelea chakula ambacho ameandaliwa na mke wake. Hebu msikilize.
Nawajua mami.
Maji saa 10. As a matter of fact, huyu ndo saa aliozaliwa mbele.
Oh, that is good.
So saa 10 ndo mida nilizaliwa.
Happy birthday, my king. Are you happy?
Saa 10 alfajiri ndo maana nipo bila kutoka kwenye sherehe, nipo kama leo na usingizi, lakini kama usingizi naona basi yangu nasherehekea.
So hivi bana ndivyo ambavyo mambo yalikuwa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Baadaye akawa anamwimbia mwenyewe na vitu vingine pia. Niambie kwenye comments ni tukio lipi ambalo limekufurahisha zaidi kwa Zuchu na Diamond, namna ambavyo amemfanyia surprise. Bana, watesi itabidi wasubiri na wasahau kabisa kuhusu kutengana kwa hii ndoa. Haya bana.